Kufa.
Many people, they enjoy after dead that man
Watu wengi wakafurahi baada ya mfalme Farao kufa.
because they get many problems through that man.
Walipata matatizo kupitia yule mtu.
That man, he was did bad things before them,
Yule mfalme alifanya vitu vibaya mbele za watu wale.
even before our Lord,
Na mbele za Mungu au mbele za Bwana.
even Israelites.
Hata kwa Waisraeli.
God help us.
Mungu atusaidie.
So, to miss regeneration, it caused us to have bad, bad, bad things before our Lord.
Kwa hiyo kukosa kuzaliwa mara ya pili inatugharimu kufanya vitu vibaya.
To have regeneration,
Kuwa na kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili
it helps us to do good things before our Lord.
inatusaidia kufanya vitu vizuri.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So today, I want to give you advice.
Kwa hii leo
Advice.
ushauri,
Yes. If you want to do good things before our Lord,
kama ukitaka kufanya vitu vizuri mbele za Mungu,
must to repent your sin.
lazima utubu dhambi zako.
Must to do good things because before our Lord.
Lazima ufanye vitu vizuri mbele za Mungu.
Yes, for regeneration.
Ushahidi wa kuzaliwa mara ya pili.
You can open your Bible.
Fungua Biblia yako, naomba kufungua Biblia yako.
First John verse 5, chapter 5 verse 4.
Sura ya 5 mstari wa 4.
First John
Yohana wa
chapter 5.
kwanza sura ya 5.
Here we wanted to see evidence for regeneration.
Na kuona thibitisho au ushahidi tu, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
To overcome world.
Kushinda ulimwengu.
Kushinda ulimwengu, kushinda ulimwengu.
To overcome world. If you have born again,
Unapozaliwa mara ya pili,
you have power from our God.
unao nguvu kutoka kwa Mungu,
You have power from our Jesus
unayo nguvu kutoka kwa Yesu Kristo
to overcome world.
kushinda ulimwengu.
On how?
Namna gani?
After receiving Jesus,
Baada ya kumpokea Yesu,
you can get power from God. You can get Holy Spirit.
unapokea nguvu kutoka kwa Mungu, unapokea Roho Mtakatifu, unapokea nguvu kutoka kwa Mungu.
You can get power from our God. Even you wanted to pray.
Unapokuwa unaomba, unapotaka kuomba,
Yes, you can build power of demon
Kemea nguvu za giza.
unakemea nguvu za shetani
through blood of Jesus Christ.
kupitia damu ya Yesu Kristo.
Because you have born again.
Kwa sababu umezaliwa mara ya pili, unao mabadiliko, unayo nguvu kutoka kwa Mungu,
You have changing. You have power from God. You have confidence from our God.
unao ujasiri kwa Mungu,
Because you have Jesus Christ in your life.
kwa sababu unaye Yesu Kristo katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya!
To born again, it means to change your life.
Kuzaliwa mara ya pili, kubadilisha maisha yako.
People who repent their sin,
Mtu unapotubu dhambi zako,
people who repent their sin,
mtu anapotubu dhambi zake, watu wanapotubu dhambi zao
they have confidence before our Lord
wanakuwa na ujasiri mbele za Mungu kukemea nguvu za shetani, kuhubiri neno la Mungu,
to rebuke the power of devil, to preach word of God, to proclaim the word of God.
kutangaza neno la Mungu au habari za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because they have new changing.
Kwa sababu nao mabadiliko mapya.
They have new changing.
Kwa sababu nao mabadiliko mapya.
Hallelujah.
Haleluya.
We can see about Petro.
Tunaweza kuangalia kwa Petro.
We can see about Peter.
Tunaweza kuangalia kwa Petro.
Yes.
Ndiyo.
After getting Holy Spirit, he proclaimed word of God for majority, like today.
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu akatangaza neno la Mungu kwa watu wote. Kama leo
He was preach word of God without fear.
kuhubiri neno la Mungu, hautaogopa.
Without fear.
Hautaogopa, bila kuogopa.
Bila kuogopa.
He was preach word of God.
Alikuwa
He was preach word of God.
Alihubiri neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he had power of God.
Kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu.
He had a power of Jesus.
Alikuwa na nguvu za Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu.
Through Holy Spirit, you can make big miracle for majority.
Akafanya miujiza mikubwa kwa watu.
Even you today, after repenting your sin,
Hata leo wewe
baada ya kutubu
utakapo tubu dhambi zako
after getting regeneration, you can make good things before our Lord.
baada ya kuzaliwa mara ya pili, utafanya vitu vizuri mbele za Mungu.
You can preach word of God. Whatever you are.
Utahubiri neno la Mungu popote utakapokuwa.
If we wanted to pray, if we wanted to preach, if we wanted to sing, you can sing.
Ukitaka kuomba, ukitaka kuhubiri, ukitaka kuimba, utaimba.
Whatever you want,
Popote utakapokuwa
chochote unachotaka
you can do, because you have Holy Spirit in your life.
utafanya, kwa sababu utakuwa na Roho Mtakatifu,
Because you have regeneration.
kwa sababu utakuwa umezaliwa mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Today I wanted to tell you, my fellow students,
Leo napenda kukuambia mwanafunzi mwenzangu,
we want to have regeneration.
lazima tuwe tumezaliwa mara ya pili au kuokoka.
nahitaji kuokoka.
Peter, after have Holy Spirit.
Baada ya Petro kupokea kuwa na Roho Mtakatifu,
Hallelujah.
haleluya,
We can see people, they wonder about Peter.
watu wakamshangaa Petro,
How about this power?
namna gani hii nguvu kutoka wapi?
From where? But Peter, he proclaimed,
Lakini Petro akatangaza,
it's not our
sio kwa ajili yetu,
but through Jesus only, we have this power.
kwa ajili ya Yesu Kristo peke yake. Akapokea nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
To preach good news.
Kutangaza habari njema,
To preach good news.
kuhubiri habari njema,
To proclaim year of the Lord.
kumtangaza Bwana, kutangaza mwaka wa Bwana,
To tell the prison about it, to be free.
kuwatangazia wafungwa kuachiwa huru.
Hallelujah.
Haleluya.
We have another person,
Tunao mtu mwingine alikuwa anaitwa Isaya.
Isaiah. You can see there, Isaiah 61.
Isaya tunaweza kumuona hapo. Isaya 61 mstari wa kwanza. I juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
The Spirit of Sovereign Lord is on me
Roho wa Bwana akawa juu yangu
to proclaim word of God.
kutangaza neno la Bwana.
That is big evidence.
Hii ni ujasiri mkubwa sana, ishara kubwa sana.
That is big evidence.
Hii ni ishara kubwa sana.
Isaiah proclaimed that
Isaya akatangaza kwamba
Spirit of Lord in on me
Bwana yu juu yangu, Roho ya Bwana juu yangu,
to pray, to proclaim word of God,
kutangaza neno la Mungu,
to announcing about Jesus,
Kutangaza habari za Yesu,
To announce about Jesus.
kutangaza habari za Yesu,
To tell others about Jesus Christ.
kuwatangazia wengine habari za Yesu.
That through Jesus Christ, we can get healing.
Kupitia Yesu Kristo tutapokea uponyaji,
We can receive new life.
tutapokea maisha mapya,
We can get forgiveness from our Lord.
tutapata msamaha kutoka kwa Bwana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Isaiah, he was proclaimed that days.
Isaya alitangaza wakati wake ule, na sisi leo
Even as today, if we can have good exchange in our life,
kama utakuwa umebadilika,
we can get confidence to proclaim word of God.
utakuwa na ujasiri wa kutangaza neno la Bwana.
We can get confidence to proclaim word of God.
Utakuwa umepata ujasiri wa kutangaza neno la Mungu au neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You can go at our village here.
Utakuwa kijijini hapa,
You can go whatever you want.
utakwenda unakotaka we mwenyewe.
Because you have confidence.
Kwa sababu unao ujasiri, unao mabadiliko mapya,
You have new changing. You have new changing in your life.
unao mabadiliko mapya katika maisha yako, unao Yesu Kristo katika maisha yako, unao Roho Mtakatifu katika maisha yako, umetubu dhambi zako.
You have Jesus in your life. You have Holy Spirit in your life. After repenting your sin, that it was promise of the Lord
Hii ilikuwa ni ahadi kutoka kwa Mungu, kukuwa na Roho Mtakatifu.
to have Holy Spirit. After have Holy Spirit, you can proclaim word of God without fear.
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, tutatangaza neno la Bwana. Hatutaogopa, hatutaogopa
Without fear. Because you have good changing from our Lord.
kwa sababu tutakuwa tuna mabadiliko mazuri kutoka kwa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Even as today, we ought to have regeneration.
Hata leo lazima tuwe na mabadiliko au kuzaliwa mara ya pili.
Get regeneration.
Namna gani tutakapopata kuzaliwa mara ya pili?
Point number 1. Regeneration does not come by living a good life.
Kuzaliwa mara ya pili hakuji kwa kuishi maisha mazuri.
Regeneration does not come by living a good life.
Kuzaliwa mara ya pili hakuji kwa kuishi maisha mazuri.
Dondo, point number 2.
Dondoo ya pili ndio
Yes. Education will not regeneration the life.
elimu haiwezi kufanya uzaliwe mara ya pili.
Education will not regenerate the life.
Elimu haiwezi ikakufanya ukazaliwa mara ya pili.
God help us.
Mungu atusaidie.
If you have good education,
Kama una elimu nzuri,
if you have good life,
kama una maisha mazuri,
we have seen here, education will not regenerate your life.
tumeona hapa elimu haiwezi kufanya uwe ukazaliwa mara ya pili.
To have good house is not to have good life or good house does not come by living a good life.
Kuwa na nyumba nzuri au maisha mazuri hauwezi kuwa na au huwezi kuwa umezaliwa kuweza kuzaliwa mara ya pili.
Church membership will not regenerate us.
Wa Kristo au kanisa haliwezi kufanya wewe uzaliwe mara ya pili.
Church members,
Waumini au washirika,
if you have big church, if you have lot of members,
hata kama kanisa ni kubwa sana, hata kama una watu wengi,
they will not regenerate us.
hawawezi kutufanya sisi tukazaliwa mara ya pili.
Point number 5.
Ndondoo ya tano.
Religious ceremony will not produce regeneration.
Dini au madhehebu na sherehe haziwezi kutufanya tukazaliwa mara ya pili.
If you have good domination,
Kama unayo dini nzuri,
if you want to make good banquet,
Kama utafanya sherehe kubwa sana au nzuri sana.